Habari watu wa Mungu, karibuni tena katika masomo ya Biblia, na leo tutazungumzia kuhusu uongo. Kuhusu uongo au udanganyifu. Uongo ni nini? Kwa mujibu wa Biblia, uongo ni uvunjaji wa amri ya 9. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 16 yasema, usimshuhudie jirani yako uongo. Neno uongo ni neno pana katika Biblia, na tutaangalia vipengele vyake tuone uongo humaanisha nini hasa. Uongo humaanisha au hujumuisha kudanganya kwa madhumuni mema, kudanganya kwa madhumuni mabaya, udanganyifu wa aina yoyote yule, kuficha ukweli kwa makusudi hali watu wakiteseka, kuchanganya ukweli na uongo, na pia kusema ukweli nusu nusu tena kwa makusudi, na pia kujifanya kwamba haujui au hausikii au hauelewi au hauoni, au kujifanya kwamba hukujua, haukusikia, haukuelewa au haukuona. Na pia uongo hujumuisha kujifanya mtu fulani ambaye siye, au kwa kifupi unafiki. Huo pia ni inahusika katika dhambi ya uongo, kuwa mnafiki. Tuanze basi na kipengele cha kwanza, kudanganywa kwa madhumuni mema. Na hapa ni mifano yake. Kwa mfano, unapokuwa umedanganya ili kutoumiza hisia za watu, yaani unadanganya ili kutomuumiza mtu hisia zake, huo ni uongo kwa madhumuni mema. Yaani una madhumuni mazuri lakini unatumia njia ambayo sio sahihi, ambayo Mungu ameikataza. Pamoja ni kweli kwamba hutaki kumuumiza mtu hisia zake, haimaanishi sasa unataka umdanganye jirani yako. Kwa hiyo kudanganya kwa madhumuni mema, mfano wa kwanza ni kudanganya ili kutoumiza hisia za watu, ambao huo ni uongo katika macho ya Mungu na haitakiwi. Mfano wa pili ni kudanganya ili kuokoa uhai wako ama uhai wa mwenzako. Madhumuni ndio ni mema ya kuokoa uhai wako au uhai wa mwenzako, lakini njia ambayo unatumia ni sio sahihi, ni njia ya udanganyifu, na katika macho ya Mungu huo ni uongo. Mfano wa tatu ni kufoji vyeti ili kupata ajira itakayokuwezesha kulisha familia yako, kulisha ndugu zako na watoto wako. Huo pia ni uongo. Madhumuni ni mema ndio, unataka kusaidia ndugu zako, unataka kulisha watoto wako, lakini njia ambayo unatumia sio sahihi, ni ya kufoji vyeti. Katika macho ya Mungu huo ni uongo, hata kama una madhumuni mema ya kusaidia jamii, huo ni uongo. Tuone baadhi ya mifano katika Biblia. Katika kitabu cha Yoshua sura ya 2 mstari wa 3 mpaka 6 yasema, mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatoa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Kwa hiyo hili fungu linaelezea kuhusu ile kisa cha Rahabu na wale wapelelezi kutoka Israeli walipokuja kuipeleleza mji wa Yeriko ili kujua namna ya kushambulia na kuangusha mji. Kwa hiyo wale wapelelezi walipoingia ndani ya ule mji, Rahabu aliwaficha. Lakini maafisa au wanajeshi au maaskari wa mji wa Yeriko walipata taarifa kwamba wale wapelelezi walikuwa wameingia katika nyumba ya Rahabu. Hivyo basi wale wapelelezi wakaenda katika nyumba ya Rahabu wakamuuliza kwamba, na wakamuomba Rahabu atoe wale wapelelezi nje. Lakini Rahabu ilibidi awadanganye ili kulinda uhai ama kuwalinda wale wapelelezi wasije wakaangamizwa. Na alifanikiwa kuwadanganya wale maafisa wa wanajeshi wa maaskari wa Yeriko, na wale maaskari wa Yeriko wakaondoka zao. Kwa hiyo tunaposoma hiki kisa ama hii hadithi ya Rahabu na wale wapelelezi, ni kwamba Rahabu alidanganywa kwa makusudi mema, kwa madhumuni mema. Alikuwa hataki wale wapelelezi waangamie, hivyo ilibidi wadanganye ili kuokoa uhai wao. Je, swali linakuja, je, kudanganya Rahabu, ile hatua aliyochukua ya kudanganya ili kulinda uhai wa wale wapelelezi ilikuwa ni sahihi? Na jawabu, hapana. Biblia inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Pamoja kwamba alikuwa na madhumuni mema na madhumuni yake yalikuwa ni mema kuokoa wale watu, lakini njia aliyotumia ilikuwa sahihi ya kudanganya. Na katika machoni pa Mungu, hata kama madhumuni yalikuwa ni mema, bado inahesabika kuwa ni udanganyifu na ni uongo. Na labda cha kuongezea ni kwamba Rahabu yeye alikuwa ni mpagani, yeye alikuwa mjui Mungu. Kwa machoni pake, na kwa sababu alikuwa hajui maadili ya amri 10 za Mungu, kwa kudanganya ilikuwa ni kitu cha kawaida, ilikuwa ni kitu ambacho si cha kuogofya. Kwa Kwa Rahabu njia hiyo ya kudanganya kwake katika kipindi kile, kwa sababu alikuwa mji Mungu, kwake katika machoni pake ilikuwa ni sahihi machoni pake, lakini machoni pa Mungu ilikuwa ni uongo. Lakini Mungu anavyotuhukumu, Mungu atuhukumu kwa sababu hatujui. Pale tunapokuwa tunajua jambo kwa uhalisia na kwa ukweli alafu tunafanya kwa makusudi, hapo sasa Mungu anatuhukumu. Lakini pale tunapokuwa hatujui kwa sababu ya ujinga na kutokujua, Mungu anakuwa anaturehemu na anaturehemu na anatupa nafasi nyingine ya kuweza kujua ili tuweze kuepukana na hiyo dhambi. Kwa Rahabu, kwa sababu alikuwa ni mpagani, alikuwa hajui maadili ya amri 10 za Mungu, alifanya dhambi kwa kutokujua. Kwa Mungu alimrehemu, na hivyo hata sisi tunapokuwa tujui Mungu anaturehemu. Lakini pale tunapokuwa tunaanza kufanya dhambi kwa makusudi, hapo ndipo tunapojitafutia matatizo. Lakini bado Mungu yuko radhi na yuko tayari kutusamehe dhambi zetu, hata pale tunapokuwa tumeanguka kwa makusudi, bado yuko radhi, ingawa tu tukiungama kwa dhati. Kwa hivyo cha kuongezea kingine ni kwamba Mungu hahitaji msaada wetu. Yaani Mungu hahitaji dhambi ili afanikishe makusudi yake. Hapana. Mungu hahitaji msaada wa dhambi, hahitaji uongo. Mungu mwenyewe anajipigania mwenyewe, na hata kama Rahabu angesema ukweli, bado Mungu angekuwa na namna ya kuweza nini, ya kuwapigania watu wake watakatifu bila kutegemea uongo na dhambi yoyote ile ili kumsaidia. Kwa Mungu hasaidiwi. Mungu hasaidiwi kabisa. Mungu anajitetea mwenyewe, Mungu anajipigania mwenyewe, na sisi kama Wakristo au binadamu wenye maadili inatubidi tuwe na tufanye wajibu wetu wa kusema katika ukweli, wa kusema ukweli hata kama ukweli utagharimu, tujue tuwe na imani kwa Mungu atajitetea mwenyewe, atatutetea na wala hata tuache, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa kuliko shetani. Mungu wetu ana nguvu kuliko shetani. Kwa hivyo cha kusisitizia hapa ni kwamba kudanganywa kwa madhumuni mema bado ni dhambi, pamoja kwa makusudi yako yanakuwa ni mema, lakini bado ni dhambi katika machoni pa Mungu, bado ni dhambi. Kipengele cha pili ni kudanganywa kwa madhumuni mabaya, na mifano yake ni hii hapa. Kwa mfano, kudanganya ili kulipa kisasi au kumkomesha mtu, kudanganya ili kumrubuni mtu, kudanganya ili kumfanya jirani yako aonekane mbaya. Kwa hiyo ni hiyo kipengele cha pili cha udanganyifu au uongo, kudanganywa kwa madhumuni mabaya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 linasema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hilo ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hiyo tunaona kabisa shetani na Ibilisi ni kiumbe ambacho kinadanganya kwa madhumuni mabaya. Yaani madhumuni yake ya kudanganya siku zote ni mabaya. Hata kama ni mema, makusudi yake ni mabaya, ili akuangamize, akupotoshe. Na wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa walidanganywa kwa madhumuni mabaya, tuingia katika dhambi. Sasa tunakumbwa na mauti na magonjwa na mabalaa, ni kwa sababu ya udanganyifu ambao shetani aliofanya kwa madhumuni nini? Kwa madhumuni mabaya. Shetani kamwe hana madhumuni mema kwa ajili yako ndugu yangu. Hata kama shetani amekuahidi utajiri, amekuahidi fahari, amekuahidi sijui vitu gani, ndugu yangu, hivyo vitu vinaweza vikaonekana ni mema awali au mwanzoni, lakini madhumuni yake ni mabaya. Madhumuni ya shetani ni kukuangamiza na kukuteketeza akiweza. Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Kudanganya ni dhambi. Kipengele cha tatu cha uongo au udanganyifu ni kuficha ukweli kwa makusudi. Hali unajua watu kabisa watu wanateseka, lakini wewe unanyamaza tu, unakaa kimya, unaficha ukweli. Kama hapo nilipoeleza awali, kunyamaza kimya wakati unajua ukweli hali watu wakiteseka, hiyo ni uongo na huo ni dhambi. Na pia kujifanya hujui ukweli wa hali unajua na unaona kabisa watu wanateseka, unahitaji msaada wako, lakini unajifanya hujui ukweli, umenyamaza, hiyo ni uongo na ni udanganyifu na ni dhambi. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 17 yasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kipengele cha nne cha uongo ama udanganyifu ni kuchanganya ukweli na uongo, yaani kusema ukweli nusunusu na uongo nusunusu. Mfano, kusema ukweli kidogo au uongo kidogo, kusema ukweli mwingi na uongo kidogo, au kusema ukweli kidogo na uongo mwingi. Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13 yasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli ataongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo tunaona kabisa tabia ya Mungu ni kusema ukweli wote. Na Yesu alisema kwamba huyo Roho atakapokuja ataongoza katika kweli yote, sio kweli nusu nusu au kweli kidogo, hapana, kweli yote.
Kwa sisi watumishi wa Mungu pia tunaamriwa kusema ukweli na ukweli wote na sio ukweli nusu nusu. Pale tunaposema ukweli nusu nusu, ama ukweli kidogo na uongo kidogo, ama ukweli mwingi na uongo mwingi, ama ukweli kidogo na uongo mwingi, huo nini? Hiyo ni dhambi ya uongo na ni udanganyifu. Na kipengele cha tano, nadhani kipengele cha mwisho ni kujifanya mtu fulani ambaye siye, yani ule unafiki, unapokuwa unajifanya mtu fulani ambaye siye. Mfano, unajifanya wewe ni mkarimu, unajifanya wewe ni mwema, unajifanya wewe ni mpole kwa madhumuni yako binafsi, huo ni uongo. Na pia kujifanya hujui, kujifanya huoni, kujifanya huelewi, au kujifanya kwamba hujawahi kusikia, hujawahi kuona, hujawahi kuelewa, huo pia nini? Ni uongo. Na pia kujifanya kujua, kama nilivyoeleza hapo awali, kujifanya kujua, kuona, kuelewa. Kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 27 mpaka 28 inasema, ole wenu waandishi Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa. Ngoja nirudie tena, nasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa maana mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa mazuri, bali ndani yake yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Vivyo hivyo ninyi nanyi kwa nje mwonekana na watu kuwa wenye haki, bali ndani mmejaa unafiki na maasi. Kwa hivyo dhambi ya unafiki pia inahesabiwa inaangukia katika dhambi ya uongo ya kujifanya wewe ni mtu fulani ambaye siye, kujifanya mkarimu, kujifanya mwema, kujifanya mpole, kujifanya mwenye haki, na hali ukijua kabisa wewe siye kama unavyosema. Na pia kujifanya kwamba hujui, hauoni, hauelewi, hiyo yote ni unafiki. Kwa hiyo unaangukia katika nini? Dhambi ya nini? Ya uongo, ya kumshuhudia jirani yako uongo. Kwa hiyo hapa ni summary fupi ya dhambi ya uongo. Ni inajumuisha kudanganya kwa madhumuni mema, kudanganya kwa madhumuni mabaya, udanganyifu wa aina yoyote, kuficha ukweli kwa makusudi, kuchanganya ukweli na uongo, kusema ukweli nusu nusu kwa makusudi, hali unajua watu wanakiteseka, kujifanya kwamba hujui, hausikii, hauelewi, kujifanya mtu fulani ambaye si, ambaye pia inaingia katika dhambi ya unafiki, ambayo pia ni uongo, ni kumshuhudia jirani yako uongo, kumshuhudia jirani yako kwamba ni mtu fulani kumbe si. Kwa hivyo ndugu yangu wapenzi, asanteni sana kwa kusikiliza hili somo, na ukiwa na swali lolote unaweza ukaweka hapo chini, na Mungu awabariki. Kwa mtu ambaye amewahi kufanya dhambi ya uongo, au amefanya dhambi ya uongo hivi karibuni na ajisikia hatia, na kushauri ndugu yangu, mrudie Mungu, ombe msamaha, utubu, naye Mungu atakusamehe. Kwa maana Yesu, Biblia inasema kwamba Mungu wetu Bwana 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 Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira, na ni mwingi wa huruma. Kwa hiyo atakukubali leo ukiungama, atakusamehe dhambi yako ya uongo. Kwa ukipata muda rudia tena kuangalia hii video uweze kuelewa kwa makini. Basi Mungu abariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.